Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imezidi kuboresha miradi mingi katika sekta na nyanja mbalimbali nchini. Miradi ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tanzania yenye kung'ara inazidi kukua kwa kasi zaidi. Hii ikatufanya tufunge safari mpaka mkoa wa Morogoro, mji kasoro bahari, mji ambao ni miongoni mwa miji ambayo miradi ya serikali imejengwa kwa umaridadi na usanifu wa kiwango cha hali ya juu kupitia kwa vikosi vya ujenzi chini ya Wizara ya Ujenzi. Hapa kuna miradi ambayo imetekelezwa kama anavyoainisha Katibu Tawala Msaidizi wa Mkoa wa Morogoro.
Cooperation Saw tumeshirikiana nao kwenye miradi mingi, na kwa kuanzia mwaka 2019-20 Mheshimiwa Rais aliupatia fedha mkoa wa Morogoro kwa ajili ya ujenzi wa ofisi nyumba za wakuu wa wilaya. Tulianzisha wilaya mbili kwa maana ya Gairo na Malinyi, na Mheshimiwa Rais alitoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hizo ambao kila nyumba iligharimu milioni 350. Moja ya nyumba hizo iliyojengwa Gairo ilijengwa na Cooperation Saw, na nyumba hiyo ilikamilika ndani ya muda uliokuwa umepangwa. Lakini mwaka wa fedha 2020 2021 pia tulipokea fedha toka kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuanza ujenzi wa ofisi za wakuu wa wilaya, hizo wilaya mbili nilizokuwa nimezitaja, Gairo na Malinyi, na fedha tulizozipokea zilikuwa ni shilingi bilioni 3.4, ikiwa na maana ya bilioni 1.7 kwa kila ofisi. Na Cooperation Saw walipata zabuni ya ujenzi wa hizo ofisi mbili, kwa maana ya ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya Gairo, lakini ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya Malinyi. Na ofisi zile tunavyozungumza sasa zimeshakamilika na zinatumika. Lakini pia mwaka 2021-22 Mheshimiwa Rais pia alitupatia fedha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya Ulanga, na ofisi ile ilijengwa pia na Cooperation Saw, na tunavyozungumza pia ofisi ile imekamilika na iko tayari kwa kuanza kutoa huduma kwa wananchi. Na pia mwaka uliofuata kwa maana ya mwaka 23-24 tumepokea fedha za ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya Kilombero. Nayo pia Cooperation Saw walishinda zabuni ya ujenzi wa ofisi ile na kazi zile zimeanza na sasa tuko kwenye hatua ya msingi. Lakini pia kama ofisi yangu ya miundombinu tunasimamia pia miradi inayotekelezwa na taasisi zingine kama hospitali ya mkoa. Mwaka huu wa fedha pia 23-24 hospitali ya mkoa wa Morogoro ilipokea fedha kwa ajili ya ukarabati mkubwa wa jengo la OPD, lakini pia ofisi za hospitali kwa maana ya administration block. Na fedha zilizopokelewa ilikuwa kama milioni 500 hivi. Napo pia Cooperation Saw walifanikiwa kupata zabuni ya ukarabati ule wa majengo yote mawili kwa thamani ya shilingi milioni 396. Kazi ile inaendelea na iko mbioni kukamilika, nadhani baada ya katikati ya mwezi ujao kazi zile zitakuwa zimekamilika. Kwa hiyo Cooperation Saw tunafahamu iko chini ya Wizara ya Ujenzi na imekuwa inajishughulisha sana na ujenzi wa majengo mbalimbali ya serikali. Na kwa kwetu Morogoro wamekuwa mkombozi wetu sana, kwa sababu mara nyingi miradi mikubwa ambayo tumekuwa tukiitekeleza tumeshirikiana nao na kimsingi wanafanya vizuri. Kuna changamoto chache chache ambazo zinajitokeza, wakati mwingine ucheleweshaji kidogo wa kazi, japokuwa ukiangalia sasa ucheleweshaji wenyewe umesababishwa na nini, wakati mwingine nasi kama watoa kazi au washitiri tunakuwa ni sehemu ya ucheleweshaji ule, kwa sababu miradi mingi kama mnavyofahamu tunayoitekeleza ni ya force account, ambapo mshitiri anawajibika kununua vifaa na fundi anawajibika kujenga. Kwa hiyo mshitiri ukichelewesha vifaa vya ujenzi, automatically jengo litachukua muda mrefu. Lakini kwa maana ya ubora wa kazi wamejitahidi sana.
Kusimamia maelekezo ambayo tumekuwa tukiyatoa, na pale ambapo kunatokea dosari yoyote wamekuwa wepesi sana kufanya marekebisho. Kwa hiyo ni watu ambao ukiwaamini kwenye mradi wako, kimsingi uamini kwamba wanaweza kutoa huduma iliyo bora. Lakini pia nichukue nafasi hii kuishukuru serikali awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha nyingi sana katika miradi mbalimbali katika mkoa wetu wa Morogoro. Tumepokea fedha nyingi za miundombinu mbalimbali zikiwemo ofisi hizo za wakuu wa wilaya kama nilivyosema, lakini nyumba za watumishi, lakini pia nyumba za waheshimiwa wakuu wa wilaya, lakini currently tunajenga ofisi ya mkuu wa mkoa pia na iko kwenye hatua ya umaliziaji. Kwa tumekuwa na miradi mingi ambayo serikali ya awamu ya sita imeendelea kutoa fedha kwa mkoa wetu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo.
Na sasa tuimurike hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, hospitali ambayo imefanyiwa ukarabati wa jengo la wagonjwa wa nje, yani OPD, pamoja na jengo la utawala.
Leo tumetembelea mradi wa ujenzi wa ukarabati wa hospitali ya mkoa wa Morogoro ambapo tunafanya ukarabati wa jengo la wagonjwa nje yani OPD pamoja na jengo la utawala administration block. Mradi huu ulianza mwaka jana mwezi wa 10 na unategemea kukamilika Aprili mwaka huu mwaka 2024. Mradi unatekeleza kwa jumla ya gharama ya kiasi cha shilingi milioni 396 ikiwa inajumuisha kazi za uvunjaji wa jengo la awali lililokuwepo, kusafisha terazo, kurudia rangi, kurudia paa pamoja na kubadilisha madirisha na rangi ya jengo yote kwa ujumla, pamoja na kuongeza baadhi ya vyumba ambavyo havikuwepo kwenye ramani ya mwanzo.
Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha ambazo zilikuwa zimeelekezwa kwenye marekebisho ya idara au kitengo cha magonjwa ya nje, outpatient department, na tulipatiwa fedha jumla milioni 700 ambazo milioni 396 zinaelekezwa kwenye ujenzi na fedha inayobaki inaelekezwa kwenye vifaa tiba pamoja na kufunga mtandao wa kusambaza oksijeni katika hospitali. Ujenzi huu unatekelezwa na vikosi vya ujenzi ambavyo viko chini ya Wizara ya Ujenzi, na mradi uko katika hatua za mwisho za kukamilika, na kazi imekwenda vizuri, hakujakuwa na changamoto kubwa ambazo hazijibiki,
Mradi huu unafanywa na mafundi pamoja na wasaidizi ambao ni wakazi wa mkoa wa Morogoro kama mnavyoona, na mpaka sasa mradi huu umefika 95%. Tunamalizia kazi ndogo ndogo ili tuweze kukabidhi mradi kwa mteja ili aweze kuanza matumizi rasmi ya mradi huu.
Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kusimamia vizuri na kuleta maendeleo kwa ujumla katika miradi mbalimbali. Lakini pia kwa ujumla wake tunapenda kumshukuru zaidi kwa sisi wataalamu kupata nafasi hii. Tunapata kazi na tunaendelea kuboresha kama anavyoendelea kuboresha mazingira ya hospitali yetu, na pia anavyoendelea kuleta misaada mingi kwa ajili ya jamii. Tunamshukuru sana.
Napenda pia kuishukuru Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa kwa kuendelea kutusimamia sisi kama vikosi vya ujenzi katika shughuli zetu za utekelezaji wa miradi. Tunamuomba aendelee kutusimamia na kutupa maelekezo yale ambayo anaona kwa wakati huu anafaa ili tuweze kuendeleza taasisi yetu ya vikosi vya ujenzi. Sambamba na hilo, nipenda kumpongeza Mhandisi Simeo Pamba Machibya, mkurugenzi wa vikosi vya ujenzi makao makuu, kwa kuendelea kufanya kazi bora yenye viwango na kuwa kimbilio la wateja wengi, hasa hasa taasisi za serikali ambao tunafanya nao kazi katika maeneo mengi nchini Tanzania.
na nipende kushauri na kupongeza Wizara ya Ujenzi Kwa kusimamia vizuri hizi shughuli za ujenzi kupitia vikosi vya ujenzi na kuwashauri taasisi zingine, wizara zingine kuendelea kuwatumia kwa sababu kwa kweli wanafanya kazi ya uhakika. Na kusema haya, mwisho kabisa ni mshukuru Mheshimiwa Waziri wa Afya mama yetu Ummy Mwalimu pamoja na wizara nzima kwa kuelekeza fedha hizi katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro na kuhakikisha zinafika na kuzisimamia vizuri, kuhakikisha kwamba zinatekeleza kilichokusudiwa.
Kwa ujumla tunanufaika kutokana na miradi hii.
Haijaishia hapo tu, mguu kwa mguu hadi mradi wa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Gairo, utekelezaji ambao unaainishwa na katibu tawala wa Gairo.
Mradi wa ujenzi wa jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya ya Gairo ulianza tarehe 25 mwezi wa 4 2021 na kukamilika tarehe 30 mwezi wa 4 2023, ambapo kwa ujumla tulipokea kiasi cha shilingi bilioni 1.7 ambazo zimeweza kukamilisha ujenzi mpaka hatua hii iliyofikiwa. Na katika fedha hizo zilizopokelewa, jumla ya shilingi milioni 203 zililipwa kwa mkandarasi mkuu ambaye ni vikosi vya ujenzi, na jengo kwa sasa lipo chini ya uangalizi wa mkandarasi mpaka tarehe 30 Aprili mwaka 2024. Katika jengo hili tumehamia rasmi mwezi wa 5 mwaka 2023 na ndipo huduma zilipoanza kutolewa rasmi kwa wananchi kutoka katika jengo hili.
Kiukweli tunashukuru serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuamini taasisi za serikali katika utekelezaji wa miradi ya serikali. Mradi huu umejengwa na kusimamiwa pamoja katika taasisi za serikali ikiwa ni vikosi vya ujenzi vikishirikiana na Wakala wa Majengo Tanzania kama mshauri ama msimamizi wa mradi. Katika utekelezaji wa mradi huu hatukupata changamoto yoyote ya usimamizi kwa kusimamia vikosi vya ujenzi. Changamoto zinatokea za kawaida kati ya mkandarasi na mshauri, hivyo ni vitu vya kawaida katika ujenzi, lakini hakuna issue ambayo ni kubwa ya kusema kwamba inashindikana ama taasisi hii haiwezi kutekeleza kazi hizi. Kiukweli tunashukuru sana taasisi ya vikosi kwa kujitoa, kwa kufanya kazi kwa moyo katika kutekeleza miradi ya serikali na kumaliza miradi hiyo kwa wakati kadri ambavyo inakubalika katika mkataba.
Tunapenda kutoa shukrani zetu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia Wizara ya TAMISEMI kupitia kwa Katibu Tawala wa Mkoa wa Morogoro kwa kutenga bajeti, lakini pia na kuleta fedha ambazo zilijenga mradi huu. Uwepo wa mradi huu umeenda kuwa kichocheo kikubwa katika eneo la utawala bora, na lakini pia imesogeza kwa ukaribu zaidi huduma kwa wananchi. Wananchi akifika katika jengo hili moja kwa moja anapata huduma za uhamiaji, pia wapo hapa, lakini huduma za usajili wa vizazi, vifo pamoja na ndoa kwa maana ya RITA wako katika jengo hili, lakini pia huduma za usajili wa vitambulisho vya taifa kwa maana ya NIDA wapo katika jengo hili, lakini pia tuko na ofisi ya zimamoto na ofisi nyingine. Kwa hiyo tupende kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa mama yetu Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha ambazo ziliwezesha ujenzi wa jengo hili la ofisi ya mkuu wa wilaya ya Gairo. Kwa kufanya hivyo, wananchi wameweza kufikiwa na tumeweza kutatua kero mbalimbali za wananchi, na kimsingi wananchi kwa kweli wameweza kufurahia uwepo wa jengo hili, kwa sababu hapo awali tulikuwa tunatumia jengo ambalo lilikuwa ni dogo, ambalo lilikuwa ni finyu. Kwa hiyo utoaji wa huduma kwa wananchi ulikuwa ni wa kusuasua.
Tunaishukuru ofisi ya Katibu Tawala Mkoa wa Morogoro kwa kuiamini taasisi ya TBA kama mshauri katika miradi yake mingi inayotekeleza na kwa kuamini vikosi vya ujenzi katika kutekeleza miradi ya ujenzi katika mkoa wa Morogoro. Tunashauri taasisi zingine za serikali zilizopo ndani ya mkoa wa Morogoro hata nje ya mkoa wa Morogoro Kuweza kutumia taasisi za serikali hususan TBA na vikosi vya ujenzi katika kutekeleza miradi yote ambayo ni ya serikali ndani ya eneo husika.
Lakini pia nitumie fursa hii pia kuwashukuru mkandarasi mkuu ambaye ni Vikosi vya Ujenzi kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Kama ambavyo nyinyi wote mmeona, jengo hili ni zuri, jengo linavutia, lakini pia jengo ni imara sana. Kwa hiyo pia nipende kuwashauri hata taasisi nyingine za serikali kuendelea kumtumia mkandarasi huyu katika shughuli mbalimbali za ujenzi, kwa maana kazi zao ni nzuri na kazi zao ni bora sana.
Hii ndio serikali ya awamu ya sita. Safari yetu ikaishia wilaya ya Ulanga. Hapa tukauangazia mradi wa ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya hiyo.
Leo tunatembelea mradi wa ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya Ulanga maarufu kama Mahenge. Mradi huu ulianza mwaka 2022 Machi, ambao ulikuwa unatekelezwa ndani ya mwaka mmoja, ambapo kazi za mradi huu zilikuwa ni kuanzia hatua ya awali, manake utengenezaji wa uzio, yani preliminary works. Tulikuwa na kazi za excavation, kujenga framed structure kuanzia foundation mpaka upauaji ambao tunamaliza ile structure ya jengo. Lakini pia mkataba huu ulikuwa umejihusisha kazi za umaliziaji, yani finishing, pamoja na services zote za ndani ya jengo ikiwemo maji, zimamoto, umeme pamoja na IC kama mnavyoliona jengo letu.
Nashukuru uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea miundombinu hasa ofisi ya mkuu wa wilaya. Wilaya Ulanga ni wilaya kongwe ambayo hasa kwenye hili jengo imeanza kutumika tokea mwaka 1962, na wakati huo hii wilaya ilikuwa inajumuisha wilaya Kilombero na wilaya Malinyi, lakini hizo zimekuwa wilaya zinazojitegemea na zina majengo mapya. Lakini hii wilaya Ulanga ilikuwa bado inaendelea kutumia jengo lile lililokuwa linatumika wakati wa mkoloni. Lakini kwa kuboresha mazingira ya utendaji kazi, Mheshimiwa Rais ameweza kutujengea jengo zuri la kisasa, na katika mambo ambayo yanamotisha watumishi ni vitendea kazi. Hakuna mtumishi hata mmoja ambaye anaweza akasifia kwamba nilifanya kazi mahali fulani nilikuwa nalipwa mshahara mzuri, atasema juu ya vitendea kazi. Tulikuwa tunafanyia kazi kwenye ofisi nzuri, vitendea kazi vilikuwepo. Sasa na sisi kama watumishi wa serikali hatuna budi kuipongeza serikali kwa sababu uwepo wa jengo kama lile ni motisha kubwa kwetu sisi kiutendaji, lakini hata wananchi wanaona kabisa kwamba sasa hivi serikali ni sikivu na imekuwa karibu zaidi na wananchi kwa kuwaletea miundombinu ambayo ni ya kisasa na inaweza ikatumika na huduma zikatolewa vile ipasavyo.
Lakini pia kipindi tunafanya utekelezaji wa mradi huu tulikuwa na kamati ya ujenzi ambapo ilihusisha wataalamu mbalimbali kutoka ngazi ya halmashauri, kwa kuwa wao ndo wako eneo husika, lakini pia ndo watakuwa wanafanya usimamizi wa karibu pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo walihusika moja kwa moja katika usimamizi wa mradi. Lakini pia tulikuwa na katibu tawala ofisi ya DC ambaye pia alikuwa ni mjumbe halali wa kikao hiki. Kwa hiyo tumefanya nao kwa ukaribu sana mpaka tunakamilisha mradi huu. Mradi huu ulikuwa na gharama ya mradi ambao ulikuwa ni milioni 248 ikiwa imejikita katika ufundi peke yake, ni labor only, kwa sababu material yote ya ujenzi wa mradi huu kuanzia hatua ya kwanza mpaka tunafanya finishing yalitolewa au yalinunuliwa au yalilipiwa kutoka ofisi ya katibu tawala mkoa wa Morogoro.
Wafanyakazi wote tuliokuwa nao kipindi cha utekelezaji wa mradi walikuwa ni wakazi wa wilaya ya Ulanga, kuanzia mafundi, kuanzia vibarua, babalishe, mamalishe, wote walikuwa ni wakazi wa Ulanga. Kwa hiyo mradi huu umekuwa ni wenye manufaa sana kwa kuwa wananchi wanaozunguka eneo la mradi wamefaidika na mradi huu kwa kupata ajira za muda mfupi ambao zimewawezesha kuongeza kipato, lakini pia kuanzisha shughuli zingine za maendeleo baada ya kumaliza kwa mradi huu.
Lakini pia niwapongeze wakandarasi wetu, kikosi cha ujenzi ambacho kiko chini ya Wizara ya Ujenzi, kwa kazi nzuri ambazo wamekuwa wakifanya. Wenzetu huwa mara nyingi taasisi za serikali ni sehemu kubwa sana ya uwekezaji ambao unatakiwa kutegemewa pale inapoonekana kuna umuhimu wa kuzitumia, na zifanye kazi kwa ushindani ili kushindania soko ambalo lipo la kutoa huduma, iwe ujenzi au iwe sehemu nyingine yoyote. Na mimi nawatakia kila laheri, na hata kwa wale ambao hawajawahi watumia, basi wawatumie ili waweze kuona huduma zao.
Kufikia hapo ndio mwisho wa makala hii ya ujenzi wa miradi ya kimaendeleo ndani ya mkoa wa Morogoro. Tunatoa pongezi kwa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ujenzi bora na imara kwa maendeleo endelevu.